Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 26 mwezi ni wa 5 mwaka 2023, tunakukaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Mwananchi asema Chadema yang'ata ya puliza kwa polisi, habari kwa kurasa ni wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Sababu lifti kuporomoka, njia za kujiokoa, habari yake kwa kurasa ni wa pili katika lifti iliyoporomoka huko jijini Dar es Salaam. Wahitimu wote kidato cha sita watakiwa JKT, habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti lako hili la Mwananchi. Shilingi 46 bilioni za ardhi gumzo, na habari picha ikitumuonyesha hapo waziri mwenye zamana ya ardhi Angeline Mabula. Faida mradi mpya wa umeme wa Uganda kwa Tanzania, habari kwa ukurasa ni watatu. Mkandarasi walia serikali wazipa kazi nyingi taasisi zake, habari kwa ukurasa wa tatu katika gazeti hilo la Mwananchi. Nipashe ndio gazeti na kwenda kulikamata kurasa za mbele, wanatuambia mwendo wa mageuzi ya ardhi, na habari picha kama kawaida ni waziri mwenye zamana na ardhi huyo Angeline Mabula. Wahitimu wote kidato cha sita kuchukuliwa mafunzo JKT, habari kwa kurasa wa tatu katika gazeti la Nipashe. Museveni ataka wawekezaji Tanzania kuuza gesi nchini Uganda, habari kwa kurasa wa pili katika gazeti hilo la Mwananchi. Na habari picha ikituonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiongozana na Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Katika michezo na burudani, Southgate aamua kumtema Sterling. Ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Uingereza England amtema Sterling, habari kwa ukurasa wa 31 katika gazeti hili la Nipashe. Simba Sports Club ya NASA bosi wa usajili, habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hilo la Simba Sports gani na linamalizia habari katika ukurasa wa 22 katika gazeti hili la Nipashe. Dar es Salaam Yanga Afrika hatari zaidi ndani ya box kafu. Mayele Musonda wakali wa kupachika na kuasisti yafunga mbili kwa vichwa. Habari kwa ukurasa wa 22 katika gazeti hilo la Nipashe. Habari Leo, guji la habari Tanzania, ndio nakwenda kulikamata na Mongella atake viongozi wanyenyekevu kwa wananchi, habari kwa kurasa ni wa 4 katika gazeti hili la Habari Leo. Mradi wa bilioni 345 kubadili sekta ya ardhi, habari kwa ukurasa wa pili. Philip Mpango ainadi Dodoma ugaibuni, habari kwa ukurasa wa tatu ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango. Daktari Samia ataka miradi kukuza uchumi, asifu wa umeme megawati 16 Uganda. Museveni aruhusu Tanzania izinunue zote, habari kwa ukurasa wa 7 katika gazeti hili la Habari Leo, guji la habari Tanzania. Wahitimu wote kidato cha sita waitwa JKT, habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti hilo la Habari Leo. Katika michezo na burudani, Neza tinga robo finali shirikisho Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 23. Dully Sykes Salome ni kisa cha kweli, habari kwa kurasa 21. Ni msanii wa Bongo Flava Dully Sykes akiongelea wimbo uliomtoa yeye katika anga za muziki Salome, habari yake kwa kurasa 21. Chukua gazeti lako la Habari Leo, guji la habari Tanzania. Ugawaji tiketi Dar es Salaam Yanga Afrika Azalani, habari kwa kurasa wa 22. Azam FC wa Mwinda Lilepo wa El Hilal, habari kwa kurasa wa 22. Simba Sports Club ya mtambulisha msaka vipaji, habari kwa kurasa wa 22 katika gazeti hilo la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Uhuru linasema Rais Samia Suluhu Hassan ataka uwekezaji wenye kunufaisha wananchi, habari ukurasa wa pili katika gazeti la Uhuru. Serikali yaongeza kasi utatuzi migogoro ya ardhi, habari yake kwa ukurasa ni wa pili. Mwili wa mkono kuwasili kesho, habari kwa ukurasa ni wa tatu. TLC yaunda jopo kuchunguza tukio la wakili kukamatwa, habari kwa ukurasa ni wa 22 na wanne katika gazeti hili la Uhuru. Wizara wananchi msiofu taarifa za ugonjwa wa kimeta, habari kwa ukurasa wa 3. Katika michezo na burudani, Uhuru natuma Mayele yaiweka Yanga pazuri awaburuza masaa wa USM Alger, wadau wamiminika kununua tiketi. Ni katika fainali inayokwenda kupigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. KMKM yaondolewa kombe la shirikisho, habari kwa ukurasa wa 22. Chino hapania Ibrahim Classic ni katika maswimbu yatakayoenda kupigwa weekend hii.
Hassan Dilunga rejea Simba Sports Club. Ni baada ya kuwa majeruhi kwa muda mrefu, Hassan Dilunga anarejea katika klabu yake ya Simba Sports Club. Majira kurasa za mbele wanatuambia wananchi wachangia maji na mifugo. Habari kwa ukurasa wa 9. Wahitimu kidato cha 6 waitwa JKT, kiwango cha ufaulu Zanzibar kiendani na uwekezaji. Habari kwa ukurasa wa 2. Urusi kulipiza kisasi mashambulizi dhidi yake. Habari kwa ukurasa ni wa 19. Madaktari bingwa 10 kurejea leo ni Watanzania waliokwenda India kutafuta fursa. Sasa Tanzania kuwa kitovu cha utalii kusini mwa jangwa la Sahara. Habari kwa ukurasa ni wa 4. Kesi anayedaiwa kunajisi kanisa Ngoma bado nzito. Neema yaanza kunukia bandarini. Habari kwa ukurasa wa 4. Na habari picha ikituonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa na huyo Yoweri Kaguta Museveni. Michezo na burudani. Dar es Salaam Yanga Afrika waandaa mikakati mizito kuiua USM Alger. Shangwe la fainali kuanza leo Mbagala. Ni katika fainali inayokwenda kupigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa katika kombe la shirikisho CAF. Dar es Salaam Yanga Africa versus USM Alger kutoka kwa Algeria. Melizidia scout mkuu Simba Sports Club. Yanga ya mshtaki Feitoto. Ni klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika katika vuta ni kuvute na mchezaji wake midfielder anayetokea katika timu hiyo Faisal Salum Feitoto. Sasa Yanga yampeleka kwenye kamati ya nidhamu. Jamvi la habari Tanzania, Nyamongo jiji katikati ya kijiji. Miradi 99 Pwani yapitishwa na Mwenge wa Uhuru bila kupingwa. Katika michezo na burudani, Jamvi la habari Tanzania wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika ya mshtaki Feitoto kwa Yanga mwenyewe aomba michango kupigania haki yake kasi. Fiston Mayele afichua siri nzito kambini. Simba Sports Club ya pania ya shusha Muholanzi Dar es Salaam. Ni klabu ya Simba imeshusha Muholanzi huyo katika kusaka vipaji. Wa machinga mradi wa umeme KMHP kuinufaisha East Africa Community. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Museveni wazindua mradi kimkakati wa umeme utakaokuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 14 utokana na maji ya mto Kagera na kugharimu dola milioni 56. Bandari ya Tanga yazaliwa upya. Habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti wa Machinga. Katika spoti unaambiwa Simba Sports Club ya ajili mtaalamu wa kusaka vipaji. Mashambulizi ya AS Vita ya Dar es Salaam Kongo, Eric Kambwe kutua Simba Sports Club. Dar es Salaam Yanga Afrika yaanza kumkabili Feitoto kwa utovu wa nidhamu. Mwanaspoti lenyewe kurasa za mbele wanatuambia kazi tano za Miles Simba Sports Club alifundishwa na bosi wa Manchester United. Yanga 63 milioni kila mchezaji, mabosi wa tinga kambini waandaliwa hoteli ya kishua zaidi. Habari kwa ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Nipashe. Daily News ndio gazeti naenda kulikamata, unaambiwa boost for grid and tax extension. Samia Suluhu Hassan woos investor to establish more industries. The news is on page 2. Mongella leaders must demonstrate self confidence. The news is on page 2. State to step upland conflict management. The news is on page 2. Daily News katika sport unaambiwa Manchester United ownership saga won't affect transfer plan. The news is on page 19. Dar es Salaam Young Africa review present support. The news is on page 2. Simba Sports Club to Bristol squad sign scout expect. The news is on page 22. South Africa Tanzania culture ties are new down. The news is on page 22. FA Cup semi KMKM Mlandege bundles out. The news is on page 22. The Citizen zenye kurasa zake za mbele wanatuambia Kenya Ruto want East Africa Federation process expected. Land delegation to priority as government eyes 8 trillion investments. The story is on page 2. The lift accident shine a light on insurance. The news is on page 3.
Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 26 mwezi ni wa 5 mwaka 2023. Umepata kurasa za mbele na za nyuma kupitia televisheni yako pendwa kabisa. Hapo unachotakiwa ni neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe, uweza kulibonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.